Rais William Ruto amewasili katika ikulu ndogo ya Sagana tayari kwa ziara rasmi ya siku 5 eneo la Mlima Kenya. Wakazi wa eneo hilo hata hivyo wana hisia tofauti kuhusiana na ziara ya rais. Wananchi wanamtaka kiongozi wa taifa kushughulikia ahadi alizotoa na kukamilisha miradi ya hapo awali wanayohisi imetekelezwa. Kama anavyotuarifu Gatete Njoroge, tayari maafisa wakuu wa serikali wamefika kukagua miradi kabla ya rais kuzuru maeneo ya Nyandarua, Laikipia, Meru, Kirinyaga, Nyeri na Murang'a.
Karibu, karibu. Karibu, karibu.
Rais William Ruto ametua Mlima Kenya tayari kwa ziara ya siku 5 ya kukagua na kuanzisha miradi ya maendeleo. Japo Rais Ruto aliyetua katika ikulu ndogo ya Sagana alilakiwa na kundi la wakazi, ziara yake imezua tumbo joto miongoni mwa wakazi wa Mlima Kenya ambao wamekuwa wakilalama kuhusu utendakazi wa serikali, semi ambazo zinaonekana kutobadilika.
Hatujui ni project gani anakuja kulaunch, hatujui ni project gani anakuja kufungua, kwa maana zile project zote alituelezea hakuna hata moja inaendelea, hata hakuna moja inaenda kufanya kazi. Sasa tunaona watu wanakuwa mobilized siku ya kesho wapelekwe ndio waweze kupiga makofi.
Rais anakuja na ahadi zingine ama ni zile ambazo aliahidi watu wa Mount Kenya ya kwamba hizo barabara zitamaliziwa. Mahali kwingi tukaona matrakta zimekunja zimehama.
Kuna ahadi alituahidia ya kuwa atatupatia milioni 100 ya kutengeneza barabara. Hakuna hata senti tulipata na hakuna kitu kimefanywa. Kisha kuna soko ya Kagio. Anasema anakuja kufungua. Hiyo soko ishatengenezwa. Sasa sijui anakuja kufungua itengenezwe nini ingine.
Hata kabla ya Rais Ruto kuanza ziara yake, mawaziri na makatibu wanaotoka Mlima Kenya wamekuwa na siku ndefu wakipaa na kutua kukagua miradi ambayo Rais Ruto anatarajiwa kuzuru, zingine yakitarajiwa kukagua kazi inavyoendelezwa.
Tumetumwa na His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, tukuje tuangalie progress, tuangalie pahali hospitali imefika, tu compile report na tumpelekee.
He is coming to progress development in our region, and the people of this region should celebrate and should be very proud that the head of state is in this region.
This is one of the sites or projects that have been identified for launching. In fact, in terms of groundbreaking, it's a big market that is coming up here.
Viongozi wa eneo hilo wanaounga mkono serikali pia hawajaachwa nyuma, wakifika kuwarai wakaazi kuunga mkono juhudi za serikali.
Tuko hapa na tumejitayarisha kukukaribisha. Kuja tuongee maneno ya title na hao watu wa Mwisheri, ukuje tuongee maneno ya stima.
Tunafurahi kwa title. Title ni haki tuipate, lakini tunataka matarajio yake ni atusaidie hii njia kutoka Kembo mpaka Morero.
Lakini sio wote walio na lalama kuhusu maendeleo, kwani baadhi wamepongeza hatua zilizopigwa.
Ile mradi tuko aliahidi watu inaonekana inaendelea, lakini tunaomba iendelee na isisimamishwe, sababu tuko na shida hapa, hata tutosei.
Maendeleo yake ni hiyo soko ametuahidi na sasa inaendelea, mradi wake inaendelea kufanywa. Labda mengine akuja tuahidi hiyo siku atutengeneze, sababu hakuna ingine yenye tumeona. Barabara zetu ni mbaya kabisa, hatuna barabara kwetu Meru. Hakuna barabara, hakuna maji yenyewe yenye alituahidi atatutolea hapa ya Mbututia hatuna.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.